Vuta hii pumzi. Mungu anafufua vilivyokufa ndani yako sasa. Vuta hii pumzi. Nasikia upako unaingia ndani yako. Ni kama moto. Ni kama moto. Vuta hii pumzi tena ndani. Mungu anahukumu leo na anahukumu kwa haki. Anahukumu maadui zako. Anahukumu magonjwa. Anahukumu laana. Anahukumu mateso. Anahukumu madeni. Anahukumu uchungu ulioko moyoni mwako. Vuta hiyo pumzi. Umelia mwenyewe nyumbani, inatosha. Yuko anayefuta watu machozi hapa. You Jesus. Vuta tena pumzi hiyo. Thank you Jesus. Vuta tena pumzi hiyo ndani, pumzi ya uhai ingie ndani yako. Biblia inasema Adamu alipokuwa anatengenezwa alifinyangwa kwenye matope na akaibuka kuwa mwanadamu baada ya kupuliziwa pumzi na nafsi yake ikawa hai. Vuta hiyo pumzi ndani, figo inarudi mahali pake. Vuta pumzi hiyo ndani mara ya mwisho. Angalia kitu kinachoenda kutokea sasa. Tayari upako nimeujaza kwenye kontena. Kifuani pako kuna upako umeingia tayari. Kuna roho imeingia, inataka kujidhihirisha kwamba imo ndani yako. Inataka kuonekana kwamba Mungu anajifunua ndani yako sasa. Dalili ya kwamba Mungu anajifunua kwako, utaona nguvu ya Mungu